Waheshimiwa wabunge, baada ya kumaliza hotuba yake mtampigia makofi zaidi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia taarifa iliyowasilishwa leo hapa bungeni na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii iliyochambua na kujadili bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi fungu namba 48 na Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi fungu namba 3, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu lipokee na kujadili taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi fungu namba 48 na Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi fungu namba 3 kwa mwaka 2022/23. Naomba pia bunge lako tukufu lijadili na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya mafungu yote hayo mawili kwa mwaka 2023/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote napenda pia kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kushiriki katika mkutano wa 11 wa Bunge la Bajeti la 12 ambalo ni mahususi kwa ajili ya kujadili mipango ya bajeti ya serikali. Kwa heshima na taadhima, ninaomba kutumia fursa hii kipekee kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniamini kuendelea kusimamia majukumu ya sekta hii muhimu ya ardhi. Nimwahidi na kumhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba imani aliyoionyesha kwangu nitaendelea kuitafasiri kwa vitendo na kuhakikisha masuala muhimu yanayohusu sekta hii na ustawi endelevu wa sekta hii yatasimamiwa na kutekelezwa ipasavyo kwa maendeleo ya wananchi na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee napenda kutumia pia fursa hii kuwapongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Isidori Mpango, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Dr. Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu na Mbunge wa Ruangwa, kwa uongozi wao mahiri. Nawashukuru pia kwa miongozo na maelekezo, ushirikiano wao walioonyesha katika kutekeleza majukumu ninayoongoza katika sekta hii. Katika kipindi cha miaka miwili umeleta mageuzi katika mifumo ya utoaji huduma, kuweka mazingira wezeshi na kuimarisha sekta ya miliki na miradi mikubwa na kuendeleza sekta ya ardhi nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kupongeza wewe binafsi, nampongeza Mheshimiwa Spika, Naibu Spika pamoja na ndugu Daniel Baro, mwenyekiti wa Bunge na mbunge wa Babati, ndugu David Mwakiposa Kihenzile, mbunge wa Mufindi Kusini, kwa kuongoza shughuli za bunge kwa umahiri na umakini mzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa pia pole kwako Naibu Spika na waheshimiwa wa Bunge la tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu jamaa, marafiki wa Jimbo la Amani kwa kuondokewa na Mheshimiwa Musa Hassan Musa aliyekuwa mbunge wa Jimbo la Amani Zanzibar. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amina. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda pia kuwapongeza Mheshimiwa Timothy Mzava kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii, pamoja na ndugu Najima Mutaza Giga kuwa makamu mwenyekiti wa kamati. Aidha, nawapongeza wabunge wote walioteuliwa kuwa wajumbe wa kamati. Wizara inaahidi kuendelea kuwapa ushirikiano katika utekelezaji wa majukumu ya usimamizi wa sekta ya ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile nawapongeza naibu waziri, mawaziri, manaibu waziri na viongozi wengine walioteuliwa kushika nyadhifa mbalimbali katika mabadiliko ya kitendaji yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais hivi karibuni. Pia nampongeza Mheshimiwa Abdul Yusuf Maalim kwa kuchaguliwa kuwa mbunge wa Jimbo la Amani. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuwapongeza Mheshimiwa Geoffrey Mizengo Pinda kwa kuteuliwa kuwa naibu waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mhandisi Anthony Damian Sanga kuteuliwa kuwa katibu mkuu na Bilusi Damian Kabyemela kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi. Ninaishukuru sana pia kamati ya Ardhi, Maliasili na Utalii kwa uchambuzi na ushauri uliotoa wakati wa kupitia taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti wa wizara kwa mwaka 2022/23 pamoja na makadirio ya mapato na matumizi ya wizara fungu namba 48 na Tume ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi fungu namba 3 kwa mwaka 2020/23.
Wizara inalihakikishia bunge lako tukufu kuwa itaendelea kuzingatia maoni na ushauri na maelekezo ya kamati katika kuboresha utendaji ili kuongeza tija katika utoaji wa huduma ya sekta za ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa kwa kura nyingi walizoniwezesha kuchaguliwa kuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa. Na washukuru viongozi na wa CCM kwa miongozo yao, ushauri na maelekezo mbalimbali walionipatia. Nitahakikisha natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 kwa ufanisi mkubwa. Aidha, natoa shukrani zangu za dhati kwa wananchi wa jimbo la Ilemela kwa ushirikiano walionipatia wakati wa kutimiza majukumu yangu kama mwakilishi. Na hapa leo bungeni wapo, nadhani wataingia baadaye, wako ukumbi wa Msekwa. Kipekee kabisa naishukuru familia yangu kwa kuwa karibu zaidi na mimi na kunitia moyo katika shughuli ninazozifanya. Kadhalika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nawashukuru sana viongozi wa dini madhehebu yote ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kwa karibu na kwa muda wote wamekuwa wakiniombea dua na sala ili niweze kufanya kazi yangu vizuri. Nawashukuru wale wote ambao wameweza kushiriki. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo ya utangulizi, naomba sasa nitoe taarifa kuhusu utekelezaji wa mpango wa bajeti ya wizara kwa mwaka 2022/23 pamoja na makadirio ya mapato na matumizi ya bajeti ya mwaka 2023/24. Bajeti hii imeandaliwa kwa kuzingatia vipaumbele vilivyoainishwa katika Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025, Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya Uchaguzi Mkuu wa 2020, Mpango wa tatu wa Maendeleo ya Taifa wa miaka mitano 2021-2022 hadi 2025-26, mikataba, itifaki, mipango ya makubaliano mbalimbali ya kikanda na kimataifa, sera, sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali ya sekta ya ardhi na kitaifa na maelekezo ya viongozi wakuu wa serikali. Utekelezaji wa mwaka 2022/23 na malengo ya mwaka 2023/24. Matumizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2022/23 wizara iliidhinishiwa shilingi bilioni 105.5. Aidha, wizara ilipata nyongeza ya bajeti ya shilingi bilioni 69.8 ikiwa ni fedha za ndani za maendeleo ya kulipa madeni. Ongezeko hili limefanya bajeti ya wizara kufikia shilingi bilioni 175.3. Hadi kufikia tarehe 15 mwezi Mei 2023, wizara imepokea jumla ya shilingi bilioni 147.7 kati ya bajeti ya shilingi bilioni 175.3 sawa na asilimia 84.2 katika bajeti iliyoidhinishwa. Kati ya fedha hizo zilizopokelewa, shilingi bilioni 21.5 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo, yani OC ya wizara na taasisi, sawa na asilimia 64 ya bajeti. Bilioni 32.8 ni mishahara ya watumishi sawa na asilimia 74.0 ya bajeti ya mishahara, na shilingi bilioni 93.3 ya fedha za maendeleo sawa na asilimia 96 ya bajeti yote ya miradi ya maendeleo. Jedwali namba 1 limeainisha hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 22/23 wizara kupitia fungu namba 48 ilipanga kukusanya bilioni 250.1 kutokana na vyanzo mbalimbali vya mapato katika sekta ya ardhi. Hadi kufikia Mei 2015 wizara imekusanya jumla ya bilioni 133 sawa na asilimia 53.2 na imeainishwa katika jedwali namba 2. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kufikia malengo ya makusanyo, wizara inaendelea kuboresha kumbukumbu ya mifumo ya TEHAMA iliyopo ili kuweza kutuma ujumbe kwa njia ya simu. Maboresho haya yamewezesha kutuma ujumbe mfupi ya kuwakumbusha walipa kodi wote nchini kwa ardhi wamiliki wapatao 202,563 katika kipindi cha kuanzia Februari mpaka Mei 2023. Utaratibu huu ni endelevu na utaendelea kukumbushwa kwa wale wote ambao wametoa taarifa zao sahihi. Aidha, wizara pia inatumia taarifa za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 iliyofanya pia kuhusisha kumbukumbu za wamiliki katika kutambua vipande 524,131 katika maeneo yasiyopangwa na kuingiza kwenye kanzidata kwa lengo la kuongeza uwigo wa makusanyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kujenga mazingira rafiki ya kuwezesha wananchi kuitikia wito wa kulipa kodi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitoa msamaha kwa wale wote waliokuwa wakidaiwa madeni ya msingi pamoja na riba. Alitoa msamaha wa riba kuanzia Julai 22 hadi Aprili 2023. Kupitia msamaha huo, jumla ya shilingi bilioni 38 zimekusanywa kama deni la msingi na bilioni 27 kama msamaha wa riba, na hizi zimekusanywa kutoka kwa watu wapatao 15,986. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameweza kutoa nafuu kwa walipa kodi wote ambao wametumia fursa hii vizuri, na ametoa kwa muda mrefu, muda wa miezi 10 kuweza kusamehe riba hiyo. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu bilioni 27 alizozisamehe ni wazi zimekwenda kusaidia jamii yetu katika shughuli zingine za kimaendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 2023/24 Wizara imeweka lengo la kukusanya bilioni 300 kwa kupitia mikakati iliyojiwekea ikiwemo kuhuisha na kutunza kumbukumbu za wamiliki wa ardhi katika mfumo wa kielektroniki ili kurahisisha utumaji wa ankara na kutuma kwa kutumia simu za viganjani, kuimarisha miundombinu ya TEHAMA, kutoa elimu, kuhuisha viwango vya ukadiriaji kodi na kuhamasisha halmashauri na sekta binafsi kuendelea kupima na kumilikisha maeneo mapya ili kuongeza wigo wa makusanyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe rai kwa mashirika na taasisi zote. Ni vizuri wakaweza kuchukua hati zao katika maeneo wanayoyamiliki, kwa sababu changamoto imeonekana ni kubwa katika maeneo mengi yanayomilikiwa na taasisi ambao kwa sehemu kubwa wanakuwa hawatambui mipaka yao, hawajachukua hati, wengine wanakuwa wanaishi kwa mazoea. Niombe sasa nitoe rai kupitia bunge lako, wamiliki wote wa ardhi nchini waweze kulipa kodi ya pango la ardhi kwa wakati kama sehemu ya mchango wa kuendeleza wa maendeleo ya taifa letu, lakini pia kuepuka usumbufu unaweza kuchukuliwa hatua kwa kisheria kwa ukiukwaji wa sheria na kanuni na taratibu. Wizara au serikali haipendi kuona mwananchi yote anasumbuliwa ama kunyang'anywa mali yake. Kwa hiyo ni vizuri tunapoitikia wito wa serikali wa kulipa kodi kwa wakati ili ziweze kutumika kodi hizo katika shughuli za kimaendeleo. Wote tunatambua ardhi ni wizara wezeshi. Mapato na matumizi ya fungu namba 3. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2022/23 Tume ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi iliidhinishiwa bilioni 8.9 hadi kufikia Mei 15, 2023 tume imepokea shilingi bilioni 5 na milioni bilioni 5.97 kati ya bilioni 8.9 bajeti yake, ambayo ni sawa na asilimia 64.7 ya bajeti. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 1.1 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo sawa na asilimia 70, lakini bajeti ya 1.98 ni mishahara sawa na asilimia 98, na shilingi bilioni 2.7 ni fedha za ndani kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo sawa na asilimia 50. Utawala wa ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa ibara ya 74 kifungu A ya Ilani ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza kuhusu kuhakikisha ardhi yote nchini inapangwa, inapimwa na kumilikishwa kwa wananchi kwa manufaa ya kiuchumi na kijamii. Kwa kuzingatia maelekezo hayo, katika mwaka wa fedha 2022/23 Wizara iliahidi kuandaa hatimiliki 500,000, hatimiliki za haki za kimila 520,000 na hati za sehemu ya jengo 1,000. Aidha, wizara pia iliahidi kusajili miamala ya hati miliki na nyaraka za kisheria 100,000 na kutoa vyeti vya ardhi katika vijiji 10. Hadi kufikia Mei 15, 2023, wizara imeandaa na kusajili hati 76,746 sawa na asilimia 15 ya lengo, na jumla ya hati za hakimiliki za kimila 51,762 zimetolewa sawa na asilimia 10 ya lengo. Jedwali namba 3 linaonyesha hati miliki hizi zimeleta tija kiuchumi kwa wananchi kwa ujumla. Hadi kufikia Mei 2015, tarehe 15 Mei 2023, mikopo ya jumla ya shilingi 60 bilioni .1 imetolewa na taasisi za fedha kwa kutumia hati za hakimiliki za kimila. Jumla ya wananchi 1382 katika wilaya za Mbozi, Iringa, Babati, Bariadi, Arumeru, Mbarali, Manyoni, Kilombero, Bagamoyo, Mbinga na Tandahimba wamenufaika na mikopo hiyo. Napenda kuhakikishia wananchi na taasisi za fedha kuwa hati za haki miliki za kimila ni nyaraka halali kisheria na hivyo nasisitiza waendelee kuzitumia kwa manufaa yao kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara haikuweza pia kufikia malengo kutokana na uandaji wa hati miliki za kimila kutokana na baadhi ya watu pengine kupuuzia na kutotaka kumilikishwa wakifikiria kwamba hati za hati miliki za kimila hazina faida. Lakini kama nilivyosema, jumla bilioni 60.1 zimeweza kutolewa mikopo na mabenki kwa kutumia hizo hati za kimila. Mheshimiwa Mwenyekiti, uboreshaji wa usalama za miliki nao pia unaendelea kufanyika katika halmashauri zetu wakati wa mradi wa KK katika mamlaka za upangaji. Wananchi wengi pia wameweza kujitokeza lakini hawakukamilisha taratibu katika swala zima la kumilikishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/24 wizara itaandaa na kutoa hati za hakimiliki za kimila 520,000 na hati miliki 500,000 na hati za sehemu ya jengo 1,000. Vile vile wizara inatarajia kukusanya au kusajili miamala ya hati miliki na nyaraka za kisheria 100,000. Wizara inatarajia pia kufikia malengo haya kwa kusimamia kikamilifu utekelezaji wa mradi wa uboreshaji wa miliki za ardhi, programu ya kupanga na kupima almaarufu kama KKK, na mradi wa kuboresha miundombinu ya upimaji na ramani kwa kushirikisha wadau wa sekta binafsi, kuimarisha mifumo ya TEHAMA ambayo itarahisisha utoaji wa hatimiliki na kupatia viwango vipya vya tozo za ada za wamilikishaji ili kuleta unafuu kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili wizara imejipanga vyema. Tutakwenda kuangalia upya tozo zile ambazo wananchi wanatozwa kwa ajili ya umilikishaji, kwa sababu wengi wamekuwa wakilalamikia kwamba pengine gharama ni kubwa, wanashindwa kumilikishwa. Kama serikali tunakwenda kupitia upya kuweza kuona ni kwa namna gani, na mchakato tayari umekwisha anza, na nadhani mnaweza mkapata taarifa mapema zaidi kadri tunavyozidi kuendelea. Nitoe tu rai ya kwamba wananchi wajitokeze kwa wingi kuomba kumilikishwa, lakini pia kupitia mfumo unayokwenda kuboreshwa tunakwenda pia kufanya kazi kubwa ya kuwaingiza katika mfumo na kuepusha miliki pandikizi ambazo zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara. Ardhi ya uwekezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara kupitia kamati ya taarifa ya ugawaji wa ardhi imesimamia, imeidhinisha maombi ya ardhi kwa ajili ya uwekezaji. Hadi kufikia tarehe 15 Mei 2023, vikao vinne vimekaa vya kamati ya kitaifa ya ugawaji wa ardhi na vilipokea maombi 135 ya ardhi yaliyowasilishwa yenye ukubwa wa hekta 29,820.4 zilizoombwa kwa ajili ya wawekezaji wa ndani na nje ya nchi. Jedwali namba 5 linaonyesha waombaji wote na namna walivyopata. Uwekezaji huu una mtaji wa thamani ya dola za Kimarekani milioni 3.4 sawa na trilioni 7.8 za Kitanzania. Katika mwaka 2023 wizara itaendelea kuratibu ugawaji na usimamizi wa maeneo ya ardhi na uwekaji na wawekezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo hili tupende tena kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameifungua nchi na kufanya wawekezaji sasa wawe huru kuja katika nchi yetu na kuweza kuomba maeneo kwa ajili ya wawekezaji. Tuna imani wawekezaji wote hawa ambao wamepewa ardhi hiyo watakwenda kuwekeza kwa wakati pasipo kukiuka masharti ya uendelezaji, kwa sababu dhamira ya Mheshimiwa Rais ni njema kuhakikisha wawekezaji wa ndani na nje wanakuja kuwekeza katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara inaendelea kuhuisha kumbukumbu na kuziingiza katika mifumo ya TEHAMA ili kuwezesha utoaji wa huduma kwa urahisi na kwa muda mfupi. Aidha, uhakiki unafanyika kwa kutumia taarifa zilizokusanywa katika zoezi la anwani ya makazi na sensa ya watu na makazi pamoja na kumbukumbu za viwanja husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kushukuru Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kubuni mfumo wa NAPA, yani National Physical Address System, ambao umewezesha upatikanaji wa taarifa zinazotumika katika kurahisisha pia uishaji wa kumbukumbu za wamiliki wa ardhi. Mfumo huu utasaidia ukusanyaji na ufuatiliaji wa kodi la pango la ardhi Kwa kutumia majira nukta na usimamizi wa uendelezaji miji katika maeneo yetu. Tunaipongeza sana Wizara ya Habari kwa kazi kubwa ambayo pia imefanya, hata wale ambao hawakuwa wamejitokeza kwa ajili ya kutambulika kwenye wizara wanaanza kutambulika. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia tarehe 15 Mei 2023, wizara imeuisha kumbukumbu za wamiliki 635,833 kati ya 500,000 zilizopangwa kuuishwa kwa mwaka 2022/23, ambao ni sawa na asilimia 127 ya lengo. Zoezi hili linatekelezwa kwa kutumia wataalamu kutoka serikalini na wataalamu wa kuajiliwa kwa muda mfupi. Tunao vijana mahiri kabisa 26 ambao wamefanya kazi nzuri. Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza sana kwa uzalendo wao, lakini kwa kazi kubwa na nzuri ambao wanaendelea kuifanya na wameweza kuisaidia sana wizara kuweza kupata taarifa zingine muhimu ambazo pengine hazikuweza kupatikana kwa wakati, lakini pia kuongeza wigo mpana wa walipa kodi ambao hawakuwepo katika wigo na wamewezeshwa pia kupitia zoezi la sensa na lile la utambuzi wa makazi ya watu. Katika mwaka wa fedha 22/23, wizara itaendelea na zoezi hili la kuhuisha kumbukumbu za ardhi hadi kuhakikisha wote wanafikiwa. Nitoe rai kwa wamiliki wa ardhi wote nchini, ili uweze kupata taarifa zako na kumbukumbu sahihi, tunaomba unapotoa taarifa zako hakikisha unatoa namba yako ya simu ambayo inaweza kufikika wakati wote wa wewe kutaka kupata hoja au kupata taarifa ambazo zinatunzwa na wizara au kupata taarifa zozote zinazohusiana na salama ya miliki yako. Utatuzi wa migogoro ya ardhi kiutawala. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza ibara ya 74 kifungu I ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kinachotuelekeza kutatua migogoro, wizara imeendelea kushughulikia migogoro ya ardhi kwa kutumia njia mbalimbali ikiwemo madawati ya kushughulikia malalamiko, kliniki za ardhi ambazo zimekuwa zikifanyika katika mikoa yote, kamati maalum za wataalamu ambazo zimekuwa zikiundwa na kwenda kufanya kazi katika halmashauri zetu na ziara za viongozi katika maeneo mbalimbali nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile wizara imeendelea kupanga matumizi ya ardhi na kutoa elimu kwa umma kuhusu masuala ya ardhi. Hadi kufikia tarehe 15 Mei 2023, migogoro 2684 imeshughulikiwa kiutawala. Jedwali namba 6 linaonyesha orodha hiyo. Kadhalika, wizara imeendelea kuisha rejista ya migogoro katika ofisi za ardhi za mikoa na wilaya na katika halmashauri ili kuwa na taarifa sahihi za migogoro ambayo imetatuliwa na kumalizika, lakini na ile inayoendelea. Na hii tunaifanya hivyo ili kukwepa kile ambacho kinafanyika kila mabadiliko ya viongozi yanapobadilika. Mgogoro hata kama ulikuwa umeshapatiwa ufumbuzi unaanza upya. Kwa hiyo tumeelekeza halmashauri zote nchini katika kila wilaya kuhakikisha zinatunza rejista za migogoro kadi mtu anavyoingia kumwandika jina lake, kuweka kumbukumbu ya namba yake ya simu na namna walivyotatua mgogoro wake, na pale wanapokuwa na ukamilisha wanaonyesha katika rejista zao kwamba mgogoro huu umekwisha, ili kuepusha kukaa unajirudia rudia mara kwa mara. Katika mwaka wa fedha 2023/24, wizara itaendelea kushughulikia migogoro ya ardhi kadri itakavyokuwa inajitokeza. Utatuzi wa migogoro ya ardhi katika jiji la Dodoma na Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara yangu kwa kushirikiana na mamlaka zingine za serikali iliunda kamati ya wataalamu kushughulikia kero na malalamiko ya wananchi hususan katika mikoa yenye migogoro mingi ikiwemo mkoa wa Dodoma. Katika jiji la Dodoma, jumla ya migogoro 815 ilipokelewa ambapo migogoro 429 sawa na asilimia 52.6 ilipatiwa ufumbuzi wa migogoro hiyo na migogoro 386 inaendelea kushughulikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, vyanzo vya migogoro hii imebainika kuwa ni miliki pandikizi, madai ya fidia, wananchi kutoridhika na upimaji shirikishi, uwepo wa watumishi wengi wa kujitolea waliokosa uratibu na usimamizi wa karibu kwa kuzingatia uhafifu wa sheria na taratibu zinazoongozwa na sekta ya ardhi na ukosefu wa maadili kwa baadhi ya watumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunashughulikia mgogoro wa Dodoma, tumekuta kuna vibarua zaidi ya 126 hawana mikataba na wanafanya kazi za halmashauri, lakini watu hao walikuwa wamekabidhiwa miradi, wanashughulikia miradi, hawalipwi posho na halmashauri. Sasa tujiulize, watu hao Huna mkataba na halmashauri, hulipi posho, lakini unasimamia mradi. Na hao ndo wamekuwa chanzo kikubwa cha migogoro na wamekuwa wakitumika kama middlemen kwenye shughuli hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumechukua hatua ya kuwaondosha wote na tunafanya uchambuzi, na yeyote atakayetaka kuingia kama kibarua, sio Dodoma tu, katika halmashauri zote, tunatoa rai wazingatie taratibu. Wakurugenzi katika maeneo yale wazingatie sheria, kanuni na taratibu za kuwaweka vibarua katika maeneo ya kazi ili kuepusha migogoro inayojitokeza. Na katika utekelezaji wa mapendekezo hayo ya kumaliza migogoro, wizara pia iliamua kuchukua hatua ya haraka kama nilivyosema, kuondoa. Na katika mwaka wa fedha 23/24, wizara kwa kushirikiana na taasisi nyingine za serikali itaendelea na utaratibu wa kutatua migogoro katika mikoa yenye migogoro mingi ikiwemo mkoa wa Arusha, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mbeya na mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa Mwenyekiti, utatuzi wa migogoro katika vijiji 975. Kamati ya mawaziri wa kisekta, mawaziri 8, iliyokuwa inaratibu utekelezaji wa maamuzi ya baraza la mawaziri hususan migogoro ya matumizi ya ardhi katika vijiji 975 nchini imeendelea kusimamia utekelezaji wa uamuzi huo katika mikoa mbalimbali. Hadi kufikia tarehe 15 Mei 2023, kamati ya mawaziri 8 imefanya ziara katika mikoa yote 26. Kazi zilizotekelezwa na kamati hiyo ni pamoja na kutoa matamko kuhusu uamuzi wa baraza la mawaziri, kufanya vikao na viongozi wa ngazi mbalimbali na kuweka mikakati ya utekelezaji katika ngazi za mkoa na kwa kushirikiana na timu za wataalamu ambazo zimekuwa zikifanya kazi hiyo. Na kila baada ya ziara ya kamati ya mawaziri 8 kisekta, maelekezo yote yaliachwa chini ya mkuu wa mkoa. Wakuu wote wa mikoa nchini wana maelekezo hayo na wanatakiwa kukamilisha taratibu ambazo tumewaelekeza. Nitoe kupitia bunge lako tukufu mwenyekiti, nitoe shukurani za dhati kwa mkuu wetu wa Mbeya, mkuu wa mkoa wa Mbeya ndugu yangu Homela, mkuu wa mkoa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mara ndugu yangu Mzee, lakini na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ndugu yangu Babu, ambao wamefanya kazi yao vizuri na kukamilisha. Serikali inashukuru na inawataka wakuu wa mkoa wengine wakamilishe kazi zao ili utaratibu mwingine wa kukamilisha kazi ya kuwamegea wananchi sehemu ambayo Mheshimiwa Rais ameridhia wapate iweze kufanyika kwa ukamilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi zinazoendelea kutekelezwa na timu ya wataalamu wa kisekta wakiongozwa na wakuu wetu wa mikoa ni pamoja na kubainisha maeneo yatakayopangwa na kutolewa kwa wananchi, kutafsiri mipaka ya baadhi ya hifadhi na kuweka alama za kudumu na zinazoonekana ardhini, kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi kwenye vijiji vinavyopakana na hifadhi za taifa na kufanya tathmini na uthamini kwa wananchi watakaopisha shughuli za uhifadhi kwenye hifadhi ya taifa ya Ruaha na Serengeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia bunge lako hili nimshukuru sana tena Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa moyo wa dhati kabisa, pamoja na kwamba tunatambua watu hawa wapo ambao waliingia katika maeneo yale kinyume na utaratibu, lakini wapo ambao wako kisheria kwa maana vijiji vimesajiliwa. Lakini Mheshimiwa Rais ameridhia hata wale ambao waliingia kinyume na taratibu, ameweza kumega ekari 2,385,316 na imetolewa kwa wananchi ili kuwaondolea adha kwa ajili ya maeneo ambayo pengine walikuwa wakiamiliki kinyume na utaratibu, lakini bado ameridhia wapewe. Lakini ameenda mbali zaidi, bado ametoa kifuta machozi na ameahidi kutoa kifuta machozi kwa watu hawa. Si wote watakaopata, ni baadhi katika maeneo mbalimbali kutegemeana na uhalisia wake. Watu wasije kalichukulia kwamba sasa kila mhalifu aliyeingia katika eneo lisilo lake, kwanza kwa utaratibu ni jinai, anatakiwa kushtakiwa kwa jinai. Lakini bado Mheshimiwa Rais ameridhia watu hawa kuweza kuwapa kifuta jasho ili waweze wakaanze maisha mengine. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake huo wa busara ambao ameamua kwa wananchi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, utatuzi wa migogoro wa mpaka wa hifadhi ya Ruaha unatokana na tangazo la serikali namba 28 la mwaka 2008 uliogusa wilaya ya Mbarali na Chunya ambao unaendelea chini ya utaratibu wa uratibu wa Wizara ya Maliasili na Utalii.
Kazi ya marekebisho ya mpaka uwandani imekamilika ambapo alama 671 za kudumu zinaonekana kiurahisi zimewekwa katika eneo lenye urefu wa kilomita 344 na mkuza ambao tayari umekwisha wekwa wa kilomita 177 umechongwa katika maeneo hayo. Aidha, marekebisho ya tangazo la serikali namba 28 liko katika hatua za mwisho, wakati wowote litatangazwa ili wananchi sasa waweze kujua mipaka yao iko wapi. Lakini pamoja na kusubiri tangazo jipya litakalotoka baada ya kuwa tumefuta GN namba 28, bado ni watake wananchi wawe wavumilivu, wastahimilivu. Lakini kazi ya uwandani kuweka beacon umekamilika na mkuza wa kutenganisha maeneo ambayo ni ya hifadhi na wananchi umewekwa wazi. Niwaombe sana wananchi katika maeneo ambayo serikali imeshafanya kazi yake, imeshaweka mipaka na imeweka mkuza kutenganisha, wasiingie katika maeneo yale. Kwanza kuingia kule ni jinai, lakini licha ya hivyo pia wanakiuka pia hata yule taratibu na ridhaa ambayo Mheshimiwa Rais ameweza kuwapa katika maeneo yale. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza zoezi hilo, jumla ya ekari 850 kati ya 1500 zilizopakana katika vijiji vya Ihaule, Chamoto, cha Nyamakuyu, Iheya, Nyakadete, Mapogoro, Nyakazobe na Miombweni kwa ajili ya zilizotengwa kwa ajili ya makazi ya wananchi watakaopisha katika eneo hilo. Mpango wa matumizi katika maeneo hayo umeandaliwa katika vijiji 15 kati ya vijiji 23 vinavyozunguka hifadhi ya taifa ya Ruaha. Thamini kwa ajili ya fidia imefanyika kwa wananchi 4072 kati ya vijiji vinne vya Kilambo, Iyala, Makundasi na Msanga kati ya vijiji vitano ambavyo vinatakiwa kupisha. Kazi hiyo inaendelea katika kijiji cha Luhanga pia chenye vitongoji 15 kati ya 38 vilivyomo katika vijiji 16 wilaya ya Mbarali. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuwashukuru sana wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wabunge na wataalamu wote walioshiriki katika utekelezaji wa zoezi hili. Mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2022/2023 wizara imefanikiwa kuongeza mabaraza 12 na hivyo kufanya mabaraza 92 kati ya mabaraza 139 yaliyoanzishwa. Kuanzishwa kwa mabaraza haya kumeleta nafuu ya usafiri na gharama kwa wananchi katika kufuata huduma kwa mbali waliokufanya. Hadi kufikia tarehe 15 mwezi wa 5 2023, mashauri 23,412 kati ya 33,250 sawa na asilimia 70 ya lengo yalitolewa maamuzi na mashauri 15,710 yanaendelea kushughulikiwa. Aidha, katika mwaka wa fedha 22/23 wizara inatarajia kufungua mabaraza mapya 47. Uthamini wa mali. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2022/23 wizara ilipanga kuratibu uandaaji na uidhinishaji wa taarifa za uthamini 54,000 ambazo kati ya hizo uthamini wa kawaida 20,000 na taratibu na taarifa za wafidiwa 34,000 na kushughulikia migogoro 30 ya uthamini wa fidia. Hadi kufikia tarehe 15 Mei 2023 wizara imeidhinisha taarifa za uthamini 62,211 sawa na asilimia 113 ya lengo, ambapo kati ya taarifa hizo za uthamini wa kawaida ni 21,272 na taarifa za fidia 39,939. Aidha, migogoro 20 ya fidia imepokelewa na kushughulikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2022/23 wizara iliahidi kuboresha kanzidata za viwango vya thamani ya ardhi ya mazao na kuisha viwango vya kodi ya ardhi nchini ili kuhakikisha uthamini unafanyika kwa kuzingatia bei halisi ya soko, hivyo kuwezesha ulipaji wa fidia stahiki, kupunguza malalamiko kutoka kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hili limekuwa na malalamiko mengi na pengine wananchi pengine wanashindwa kutambua. Thamani ya ardhi haiwezi kulingana. Iliyoko Dodoma mjini haiwezi kuwa sawa na Bahi, na iliyoko Bahi mjini haiwezi kuwa sawa na kule Mayamaya. Kwa hiyo kila eneo linakuwa na thamani yake katika swala la ardhi, lakini wananchi wetu wamekuwa hawaelewi. Ukimpa thamani anaona kama ameonewa, analinganisha thamani yake ya kijijini na mjini. Lakini serikali sikivu imeona ni vyema kupitia upya thamani hizi, na toka mwezi wa 4 2023 tunatumia Viwango vipya ambavyo vimehuishwa kulingana na hali halisi. Lakini wakati mwingine serikali pia inakuwa rahimu kiasi kuweza kuangalia hata kama thamani ya pale iko chini, lakini bado imeweza kuongea na wananchi na kuweza kutoa thamani walau ya kuweza kumwezesha mwananchi kuweza kupata shughuli ya kufanyia pesa hiyo. Wizara itahakikisha viwango hivi vinatumika kwa usahihi na kwa kuzingatia sheria na taratibu za uthamini ili kuhakikisha wananchi wanalipwa fidia stahiki inayoendana na bei ya soko. Mwenyekiti, nitoe rai. Naomba nitoe rai kwa taasisi zote, ziwe za umma, ziwe za binafsi, wale wanaotaka kutoa ardhi. Ni marufuku kuchukua ardhi ya mtu kama hujatenga pesa ya kuweza kumlipa, kwa sababu tulishapitisha sheria hapa. Ndani ya miezi 6 hujamlipa, tunaanza kuchaji riba ya bei ya soko sawasawa na mabenki. Ikifika miaka 2 hujalipa, mwananchi yule yuko na uhuru wa kuendelea na eneo lake, na ukilitaka utaanza kufanya uthamini upya. Kwa hiyo niombe sana wale wawekezaji na watu wengine wanaotaka kutoa ardhi, hakikisha umejiweka sawa kuwa na pesa. Tusingependa kama serikali kuendelea kulaumiwa na wananchi kwamba hawajalipwa fidia zao. Katika kipindi cha mwaka 2022/23, wizara imeshiriki na kuratibu mazoezi mbalimbali ya uthamini kwa ajili ya fidia kwa wananchi wanaopisha miradi mbalimbali ya serikali pamoja na wanaopisha maeneo ya hifadhi. Jedwali namba 7 linaonyesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/24 wizara itaratibu na kusimamia uandaaji wa taarifa za uthamini 54,000. Kati ya hizo uthamini wa kawaida utakuwa 20,000 na uthamini wa fidia 34,000. Vile vile wizara itaendelea kushughulikia malalamiko yatakayotokana na uthamini wa fidia na kuendelea na kuratibu utekelezaji wa mazoezi mbalimbali ya uthamini yanayoendelea nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, matumizi ya TEHAMA. Matumizi ya TEHAMA ni muhimu sana katika sekta ya ardhi kama ilivyoelekezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara 74 kifungu B ya mwaka 2020. Kwa kuzingatia maelekezo hayo, wizara inaendelea kukamilisha maboresho ya mfumo wa unganishi wa kuhifadhi kumbukumbu za ardhi, Integrated Land Management Information System almaarufu ILMIS, kwa kutumia wataalamu wa ndani. Aidha, pamoja na maboresho yanayoendelea, mfumo huu umeendelea kutumika katika kutoa hati za kielektroniki katika jiji la Dodoma na mkoa wa Dar es Salaam. Hadi kufikia tarehe 15 Mei 2023, jumla ya hati 23,150 zimetolewa kupitia mfumo huo na kufanya hati zote za kielektroniki kufikia 55,550. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hotuba ya bajeti ya mwaka 2022/23, wizara iliahidi kujenga na kusimika, kuimarisha miundombinu wezeshi ya TEHAMA kwa awamu katika ofisi za ardhi za mikoa na halmashauri nchini kwa kukarabati mtandao Kiambo katika ofisi ya ardhi ya halmashauri 47 ikiwemo makao makuu ya mikoa ya Iringa, Lindi, Mwanza na Mbeya. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu kwamba wizara imekamilisha kujenga miundombinu wezeshi katika ofisi za ardhi za halmashauri ya Chalinze, Chamwino, Mkuranga na vile vile wizara imekamilisha kujenga mtandao Kiambo Local Area Network katika ofisi za ardhi za mikoa ya Iringa, Lindi, Mwanza na Mbeya na kuunganisha kituo cha taifa cha ardhi National Land Information Center. Aidha, wizara imekamilisha usimikaji wa mtandao Kiambo katika ofisi za ardhi za halmashauri 14. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/24 wizara inatarajia kusimika na kusambaza miundombinu ya mtandao Kiambo katika ofisi za ardhi mikoa yote 26 na halmashauri 132 na hivyo kuwezesha kukamilisha usambazaji wa mfumo wa ILMIS katika halmashauri zote. Na vile vile katika mwaka wa fedha 2023/2024 wizara itaanzisha wavuti ya wateja ambapo wananchi watapata huduma kupitia wavuti hiyo na kutolazimika kwenda katika ofisi za ardhi. Kupitia huduma hii mwananchi atakuwa na uwezo wa kufuatilia kila hatua ya maombi yake anayoomba kwa ajili ya kumiliki ardhi kupitia simu yake ya kiganjani. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni mageuzi makubwa ambayo tunaendelea kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameona changamoto katika wizara na anaendelea kuiwezesha tutoke katika analogia tuingie kwenye dijitali na kuwezesha wananchi kuweza kupata taarifa zao vizuri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ubadilishaji wa michoro ya mipango ya ramani na upimaji wa nyaraka za umiliki katika kutoka analogia kuingia dijitali. Mwaka 2022-2023 Wizara iliahidi kubadilisha taarifa za ardhi katika mfumo wa analogia kwenda digitali. Hadi kufikia 15 Mei 2023, michoro ipatayo 30,812 yenye jumla ya viwanja 7,241,686 na ramani za upimaji 112,297 yenye jumla ya viwanja 2,385,114 vimebadilishwa katika mikoa yote 26. Mheshimiwa Mwenyekiti, naweza kukuthibitishia katika ubadilishaji wa ramani pamoja na ramani zile za ardhi tumekamilisha mikoa yote 26 kwa 100%. Vile vile nyaraka za hati za majalada 524,131 yamebadilishwa kwa 100% katika ofisi za ardhi za mikoa 15 ikiwemo mkoa wa Kagera, Geita, Rukwa, Katavi, Songwe, Tabora, Dodoma, Singida, Shinyanga, Mbeya, Njombe, Kigoma, Iringa, Simiyu na Manyara. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 23/24 Wizara itaendelea na zoezi la ubadilishaji wa taarifa za ardhi katika mfumo wa analogia kwenda dijitali na kwa nyaraka za hati za majalada 1,647,326 katika ofisi za mikoa 11 nchini ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam, Mwanza, Kilimanjaro, Mtwara, Arusha, Lindi, Mara, Morogoro, Ruvuma, Tanga na mamlaka za serikali za mitaa baadhi yake. Upangaji wa miji na maendeleo ya makazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara kwa mwaka 2022/23 iliahidi kuendelea kushirikiana na mamlaka za upangaji katika kuandaa na kutekeleza mipango ya matumizi ya mpango kabambe katika mikoa yetu, na hii ikiwa ni mwitikio wa ibara 74 kifungu A cha ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hadi kufikia 15 Mei, mipango kabambe mmoja wa manispaa ya Moshi umekamilika, rasimu za mipango miwili Mafinga na Bagamoyo naendelea, lakini pia katika manispaa ya Kahama na mji wa Chalinze ipo katika hatua za awali. Aidha, katika kipindi hicho wizara inafanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa mipango hiyo. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2023 wizara itaendelea kushirikiana na mamlaka za upangaji katika kusimamia utekelezaji na uzingatiaji wa mipango hiyo kabambe. Kumekuwa na changamoto kubwa, mipango inaandaliwa alafu haitekelezwi, mabadiliko ya matumizi ya ardhi yanatoka bila sababu za msingi na hivyo kufanya miji yetu ionekane miji isiyopendeza. Nitoe rai kwa mamlaka za upangaji nchini kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuandaa mipango kabambe ili kufanya miji yao iende vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mamlaka zetu zimekuwa zikikiuka taratibu za mipango kabambe, na kwa mwaka huu wa fedha tunaoendelea nao maombi 300 yaliwasilishwa, lakini mabadiliko yamefanyika katika maombi 611 sawa na 204%. Hii inaonyesha kwa jinsi gani hakuna nidhamu katika kusimamia mipango ambayo wanajiwekea wao wenyewe katika halmashauri zetu. Mheshimiwa, wizara inatoa maelekezo katika ofisi zote za ardhi mikoa kufanya ukaguzi na kubaini maeneo yote yaliyobadilishwa matumizi kinyume na utaratibu ili kuchukua hatua za kisheria kwa wahusika, ikiwemo kuwatoza faini ya kisheria ili mambo haya yasijirudie. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini katika kuandaa miji endelevu ya baadaye tumeandaa mwongozo kwa ajili ya kuboresha vijiji vyetu ili viweze kukua sawasawa na namna ambavyo inatarajiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, uratibu katika sekta ya nyumba. Mwaka 2022 wizara ilipanga kuwezesha kuboresha mazingira ya upatikanaji wa mikopo kwa ajili ya nyumba za wananchi kupitia Tanzania Mortgage Refinance Company, na hadi tunapoongea jumla ya benki 32 zimehusika katika kutoa mikopo na jumla ya bilioni 26.4 zimetoka katika ujenzi kwa ajili ya watu hao waliofaidika na mkopo huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2023 23/24 bado tutaendelea na zoezi hilo na tunategemea kufanya kazi iliyo nzuri zaidi. Sensa ya majengo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara 74D ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 22/23 tuliahidi kufanya zoezi la sensa ambalo limekamilika, na kama nilivyosema awali limekamilika vizuri, na kwetu kama Wizara ya Ardhi limetupa takwimu mbalimbali ambazo katika taarifa yangu utakwenda kuzisoma, ziko zimeainishwa kwenye kitabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulingana na muda naomba niseme zoezi la upimaji Na uandaaji wa ramani ambao linaendelea, bado tunafanya kazi katika hatua kulingana na mahitaji katika maeneo yetu. La upimaji kwa la muda mfupi zaidi. Jedwali namba 10A linaonyesha, na tutasimika pia alama za msingi 276. Jedwali namba 10B linaonyesha. Na hii tutaondokana pia, tukishapata ramani zetu tutaondokana na kununua ramani kutoka maeneo mengine, lakini zitaturahisishia kupata ramani za msingi ambazo zitakwenda kurahisisha zoezi la upimaji. Maendeleo, miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa bilioni 50 alizotupa, lakini niseme tu matumizi ya pesa hii katika baadhi ya halmashauri imekuwa sio nzuri. Wengi wamepewa mikopo na hawajaweza kurejesha. Ukiangalia katika majedwali ambayo tumeyaweka, tumeainisha halmashauri zote ambazo zinadaiwa. Nitoe rai watu waweze kurudisha mikopo hiyo ili halmashauri zingine ziweze kupewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawapongeza halmashauri ambazo zimekamilisha mkopo wao: Manispaa ya Morogoro, Manispaa ya Ilemela, Mji wa Tunduma, Mji wa Bariadi, Halmashauri ya Wilaya Moshi, Meru, Geita, Mbozi. Hawa wote wamekamilisha malipo ya mkopo waliopewa. Waliotoa nusu ni Babati, Sumbawanga, Kishapu, Musoma Mjini, Ifakara, Manispaa ya Shinyanga, Shinyanga DC, Chalinze na kwingineko. Wale ambao sijawataja hapa wako wameorodheshwa, wanadaiwa na hawajaweza kulipa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao mradi wa uboreshaji usalama wa milki ambao uko katika vishikwambi vyetu, na niseme tu tumepata mkopo wa bilioni 150 sawa na wa milioni 150 US dollar sawa na bilioni 345. Mkopo huo utakwenda kufanya kazi za uimarishaji makazi yasiyopangwa, uboreshaji wa miundombinu, usimamizi, kujenga ofisi za mikoa yote, usimikaji na usambazaji wa mfumo, ubadilishaji wa nyaraka na utoaji wa vitendea kazi. Taarifa hii inapatikana ukurasa wa 61 hadi 62. Mheshimiwa, utekelezaji wa mradi huu utakwenda kufanyika katika mikoa iliyopangwa yote 25 itakuwepo, na tunakwenda kutoa hati kama ambazo zinaonekana kwenye taarifa zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwa mujibu wa muda, naomba niende katika eneo lingine katika swala zima la National Housing ambayo nayo iko chini ya wizara, na naomba taarifa yangu yote ichukuliwe kwenye taarifa sahihi ya kumbukumbu za Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafukuzana na muda. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameendelea kuiwezesha shirika letu la nyumba kuweza kuendelea na miradi ambayo ilikuwa imelala. Kwa muda mfupi ametoa bilioni 173.9 kuridhia shirika la nyumba liweze kuendelea na kazi ambazo imekuwa ikizifanya. Wote ni mashahidi, tumeona miradi ya Morocco Square ilikuwa imesimama, ukamilishaji wake sasa ni 100%, lakini kuna mradi wa Kawe 7-Eleven, kuna miradi mingine ambayo tumeanzisha ploti na 300 nao ulikuwa haujakamilika, lakini tuna Samia Housing Scheme ambayo imeanza na utekelezaji wake unaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu shirika hili ni shirika pekee ambalo liko kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, lakini pia katika swala zima la uwekezaji. Hapa tunapozungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari tulizindua sera ya ubia ambapo shirika la nyumba linakwenda kuingia ubia na mashirika zaidi ya 20 kwa ajili ya kuweza kufanya uendelezaji katika maeneo hayo. Ndugu zangu waheshimiwa wabunge, tuseme tu ya kwamba mradi hiyo ambayo inakwenda kufanyika ina gharama kubwa kiasi kwamba tunakwenda kubadilisha kabisa sura ya nchi yetu, hasa katika maeneo ya uwekezaji ambao wanakwenda kuwekeza. Lakini pia ukiangalia mradi wa Samia Housing Scheme ambao una gharimu bilioni 466 utakwenda kuanza na utakwenda kukamilisha nyumba 560 zimekwisha anza katika halmashauri ya Manispaa Kinondoni kule Kawe na zinaendelea kujengwa, lakini itakwenda katika maeneo mengine kama ambavyo tumekuwa tukiendelea. Lakini shirika hili pia limekuwa likifanya kandarasi mbalimbali. Hapa tunapoongea tayari lina miradi katika wizara zetu 8 ambayo limekuwa likijenga yale majengo ya wizara. Na katika majengo hayo yanayojengwa ni pamoja na Wizara ya Nishati, Madini, Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mambo ya Ndani. Hizo ni wizara ambazo wanaendelea nazo. Lakini pia wameweza kujenga jengo la ofisi ya wakala huduma kwa ununuzi wa jipsa, ununuzi serikalini kwa maana ya GIPSA katika mkoa wa Pwani, Dodoma, Simiyu na Songwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, limeweza pia kuwekeza katika kituo cha biashara cha Tanzanite katika miji ya Merelani, Simanjiro, mkoa wa Manyara na mradi utakaogharimu bilioni 5.49. Mradi huu ulianza Mei 22 na umefikia asilimia 70. Nadhani unakwenda kubadilisha kabisa hali ya pale na mauzo ya madini yetu ambayo ni fahari ya Tanzania yatakwenda kuwa katika maeneo mazuri. Ujenzi huu ulianza Aprili na utakamilika Juni 2023. Mheshimiwa Spika, Tume ya Taifa ya Mipango, Mheshimiwa Spika, ibara ya 74B ya Ilani ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza kuweza kupanga mpango wa matumizi bora ya ardhi. Tume yetu ya mipango inaendelea kuratibu na kusimamia halmashauri zetu katika maeneo mbalimbali, lakini pia nayo imekuwa ikifanya kazi nzuri katika maeneo hayo. Imefanya kazi katika maeneo ya Nsimbo, Katavi, Ngorongoro, Arusha, Kigoma ambao wamemaliza swala zima la mpango wa matumizi ya ardhi. Jumla ya mipango ya matumizi 306 sawa na asilimia 153 imekamilika. Jedwali namba 14 linaonyesha. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia tarehe 15 Mei 2023 maeneo yenye ukubwa wa hekta 231,321 yametengwa kwa ajili ya malisho na hekta 191 110 hifadhi ya misitu na mengine yanasomeka katika jedwali namba 15. Naomba waheshimiwa wabunge muweze kuangalia. Naomba nitoe rai kwa halmashauri zote nchini kutoa kipaumbele katika kutenga fedha kwa ajili ya uandaaji na utekelezaji wa mipango ya matumizi ya ardhi, kwa sababu hii ni kazi ya msingi ya halmashauri zetu kwa mujibu wa sheria ya mipango miji namba 8. Naomba pia na hata ile sheria ya vijiji inawapa mamlaka za halmashauri zetu kuweza kupanga mpango wa matumizi ya ardhi zao. Tunavyo vyuo vyetu na bodi za wataalamu, vyuo vya ardhi Tabora pamoja na Morogoro vimeendelea na kazi zake zikisimamiwa na bodi za wataalamu ambazo zipo. Taarifa zake ziko ukurasa wa 91 hadi 93. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe shukrani za dhati kipekee kabisa kwa kutambua mchango wa viongozi wenzangu, waheshimiwa mawaziri, manaibu waziri, lakini kwa wabunge. Kinamna kipekee ni mshukuru naibu waziri Geoffrey Mizengo Pinda kwa kunisaidia katika kutekeleza majukumu ya wizara, na kumshukuru Katibu Mkuu Anthony Sanga, Naibu Katibu Mkuu Lucy Kabyemela, Kamishna wa Ardhi Nathan Matthew Nonge pamoja na wakurugenzi wote kwa idara zote bila kuwataja mmoja mmoja. Mheshimiwa Spika, napenda kuwashukuru wadau wote wa sekta ya ardhi ambao tulikuwa tukishirikiana nao wakiwemo Benki ya Dunia, Benki ya Exim Korea, UN Habitat, Shelter Afrique, African Union Commission, Benki ya Maendeleo ya Afrika, taasisi za fedha, asasi za kiraia, mashirika yasiyo ya serikali, wananchi na watu wengine kwa mchango wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye makadirio sasa ya matumizi ya mwaka 2023/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu lijadili na kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi fungu namba 48 na Tume ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi fungu namba 3 kama ifuatavyo. Matumizi: mishahara bilioni 43.4, matumizi mengineyo bilioni 37.6, jumla ndogo bilioni 81.04. Matumizi ya maendeleo bilioni 14, fedha za nje bilioni 68, jumla ndogo bilioni 84.126. Jumla ya matumizi ni bilioni 163 milioni 169 laki 880 laki 880. Jumla ya matumizi ya kawaida pamoja na maendeleo jumla yake ni bilioni 163 milioni 169 laki 840. Katika taarifa Tume ya Mipango ya Matumizi, wizara inaomba kwa mwaka wa fedha 2023/24 jumla bilioni 8.2 katika mgawanyo ufuatao: matumizi kwa maana ya mishahara bilioni 2.4, matumizi mengineyo bilioni 2, mapato ya serikali ni milioni 18, fedha za ndani kwenye matumizi ya maendeleo ni bilioni 3.4, jumla ndogo bilioni 3.4, na ukichukua jumla pamoja ni bilioni 8 milioni 202 laki 628 elfu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla kuu ya fedha zinazoombwa kwa wizara ya fungu namba 48 na fungu namba 3 ili bunge liweze Kujadili na kuidhinisha ni shilingi bilioni 171 milioni 372 laki 5 na 8 elfu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hotuba hii pia inapatikana katika tovuti ya wizara www.lands.go.tz. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana wewe binafsi pamoja na wabunge wote kwa muda wenu ambao umeweza kunisikiliza. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.